Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, kwa kutambua uzito wa tukio ambalo limeweza kujitokeza Kariakoo jijini Dar es Salaam, moja ya tukio ambalo limekuwa likizungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii, ripoti mbalimbali kutoka Kariakoo zimekuwa zikiendelea kupitia media house mbalimbali. Sasa hapa nakutana na taarifa ya Rais Samia ameongeza saa takriban 24 za uokoaji Kariakoo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezungumza kwa njia ya simu akiwa Brazil kuhusiana na zoezi la uokoaji katika jengo lililoporomoka eneo la Kariakoo, ambapo amemwagiza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuongeza saa takriban 24 katika ile moment ya uokoaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatambua utaratibu wa uokoaji una muda maalum wa saa takriban 72 mpaka kusitisha zoezi hilo. Binafsi nina matumaini kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akatenda miujiza yake na kuweza kuwanusuru ndugu zetu wengine ambao bado wamenasa kwenye jengo hilo. Ninakupa maelekezo ya kutositisha zoezi la uokoaji na kuongeza muda wa saa takriban 24 zaidi ili kuwapambania ndugu zetu ambao tunaamini bado wako hai. Aidha, Daktari Samia Suluhu Hassan pia ameongeza kusema kuwa kwa vikosi vyetu vyote na wananchi wote wanaopambania kuokoa maisha ya ndugu zetu katika zoezi hilo, ninaomba ufikishe salamu zangu na ueleze kuwa natambua na ninawathamini sana. Wameonyesha utu, uzalendo mkubwa na uchapakazi wa hali ya juu sana. Hivyo nawatia moyo na kuwapa nguvu ya kuendelea kuwapambania ndugu zetu, kwani ninyi ni mashujaa wa taifa letu. Rais Daktari Samia anawaombea kwa Mwenyezi Mungu awalinde na kuwapa nguvu muda wote wakiwa wanatekeleza jukumu hilo kubwa na la kizalendo. Kwa upande mwingine, Rais Daktari Samia amewasihi wananchi, ndugu jamaa, kuendelea kuwa na subira na kama taifa tuendelee kuombea ndugu zetu na wapiganaji wetu ili tufanikishe zoezi hili kwa mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba utufanyie wepesi kwenye zoezi hili. Amin. Rais Samia yupo nchini Brazil kwa ajili ya kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi wanachama wa kundi la G20, ambapo amepata mwaliko wa Rais wa Brazil Mheshimiwa Luiz Inacio Lula da Silva. Bana, hii ni moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na simu ya moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelekezwa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye amekuwa ni kiongozi mkuu katika ile moment ya uokoaji ambayo inaendelea kule Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na tunafahamu kwamba Waziri Mkuu alikuwa na masaa 72 ya tukio hili hapa la uokoaji, lakini kwa kutambua uzito, lakini umuhimu wa tukio la Kariakoo, lakini pia kutambua umuhimu, lakini pia na kuwathamini ndugu zetu ambao bado inasadikika wamenasia kupitia jengo hilo ambalo limeweza kuporomoka siku ya Jumamosi majira ya saa 2 asubuhi. Sasa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameongeza masaa takriban 24 ili kufanikisha ndugu zetu wanatoka wakiwa salama bin salmin. Bana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukuhabarishe kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii.